Praise the name of the Lord. Usisahau wana wa Bwana, hakika tusije tukasahau. Let it never leave our minds that God loves us so so much. Bwana asifiwe. Katika kusahau upendo wa Mungu ulio juu yetu, mara nyingi sisi hupoteza mengi na sisi hupotelewa na mengi, because sisi hutazama kule ambapo hatuko supposed kutazama. Bwana asifiwe. Sisi hufikiria yale ambao sisi hatuko supposed kuwa tunafikiria. Sisi hutazamia yale ambao sisi hatuko supposed kuwa tunatazamia. Bwana asifiwe. Hallelujah. But let us, wacha tutazamie Mungu Baba. Bwana asifiwe. Tuangalie, tumtazamie yeye, tuangalie yeye. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Because jambo moja nasikia moyo wangu hakika iko naye ndani, hakika hata mwombaji alipokuwa naomba, nimesikia ndani yangu jambo ni kama nimwambie, I wish you knew what I was going to say when you're praying. If only you had known. Because exactly what she's praying, ndivyo hivyo anaomba, ndio hakika Bwana ameiweka na uzito mkubwa ndani ya moyo wangu. Bwana asifiwe. Hallelujah. Because hakika ukiangalia neno, tukiangalia katika neno lake, because neno la Mungu for sure ni ye na amina, ni e na amina. Bwana asifiwe. Kiugo kia Ngai ni e na ameni. Bwana asifiwe. Na all of a sudden nikitoka kwa nyumba asubuhi ama nikiwa pale asubuhi tu nikijitayarisha, I had this question. Na hilo swali nikatafuta nikasema, oh, I think I know where it is. Na nikaenda na nikaingia kweli, nikatazama nikaona. Na katika Numbers 23, Hesabu 23:19. We look at Hesabu 23:19. Methali, Hesabu ni Ndari. Bwana asifiwe. Numbers, Hesabu, Ndari 23:19. Neno linaniuliza, God is, linaniambia, Lord, God is not a man that he should lie, neither the son of a man that he should repent. That was not my point. Sentence ambayo nilisikia ni hii: has he said and shall he not do it? Or has he spoken and shall he not make it good? Hiyo ndio ile swali nilisikia. But I heard it this way: has not God said it? Will he not bring it to pass? That was the sentence I had. So I went looking in the Bible, that verse. Na ndio nikakuja hapa kwa Numbers. Hebu soma kwa Kikuyu vile inasema.
Ngai ti mũndũ atĩ aheenanie, ningĩ ti mũrũ wa Adamu atĩ nĩguo ericũkwo. Hĩ, githĩ akiuga ũndũ na age kũwĩka, o na kana arie ũhoro na ndawĩkĩre hinya?
That hiyo peke yake ndio ilikuwa swali. Hebu soma hapo. Hau ha githe auga ũndũ.
Hĩ, githĩ akiuga ũndũ na age kũwĩka?
Nĩ ũraigua, we ũraelewa,
Hĩ, githĩ akiuga ũndũ na age kũwĩka?
nĩ wororio. Hallelujah. So you're not even sure. Taigua kiugo kĩu, kĩũria kĩu rĩngĩ, ta thoma.
Hĩ, githĩ akiuga ũndũ na age kũwĩka?
Agacoka akauga atĩa?
O na kana arie ũhoro na ndawĩkĩre hinya?
Koguo ndũrĩ sure tondũ nĩ wakira. Tathoma rĩngĩ kĩũria kĩu.
Hĩ, githĩ akiuga ũndũ na age kũwĩka? O na kana arie ũhoro na ndawĩkĩre hinya?
Hiyo ni swali. Read it in Swahili.
Mungu si mtu aseme uongo, wala si mwanadamu ajute. Iwapo amesema, hatalitenda?
Swali. Soma loudly.
Kuna nguvu kijana mzee.
Mungu si mtu aseme uongo.
Nataka swali pale kwa swali sasa.
Iwapo amesema hatalitenda. Iwapo amenena hatalifikiliza.
Atalifikiliza, ni kukinyanĩria, atafikianisha swali. Bwana asifiwe. Na hili ni jambo ambalo sisi tufikirie sana siku ya leo, wana wa Bwana, because maisha ile tunapitia dakika hii na wakati huu, tuko katika ile situation ya kuonanga kana kwamba tuko peke yetu, kana kwamba Baba alinena ndio, lakini yuko mbali zaidi. Amen. Tunaona ni kama yuko mbali sana na sisi. Tunaona ni kana kwamba haiwezi afikiana. Lakini kumbuka tumeambiwa si mwanadamu. Na ndio tunaulizwa, kweli waweza kusema jambo surely? Haleluya. Aseme jambo, iwapo atasema hatafikiliza, iwapo amesema hatalitenda. Amen. Hapa kumbuka ni Balaam alikuwa anapelekeshana na Balaam. Balak ameinsist. Balaam we laani mbari ya Israeli. Laani. Na anamchinjia laani. Ikafika mahali akasema, hai nini wewe? Mungu si mdhalimu, Mungu si mwanadamu. Kile amesema amesema. Na kama alibariki Israeli nani arathime? Matirumeka. Mũndũ mũrathime nĩ Ngai. Aya na ndiraigua ta mwĩcua. Ũcio mũrathime nĩ Ngai. Nĩ ũyũ ũguo. Because wengi hatujui hivyo. Ndarumĩkaga mũrathime. Amen. Ndarumĩkaga. No ĩhĩtĩirie Ngai ume wega-inĩ wa Ngai. Huu umetoka kwa Mungu, umeondoka. Utalaanika. Lakini aliyebarikiwa halaaniki. Amen. Hauwezi laanika. Na ndio Balaam akaelewa, akamwambia, Mungu si muongo. Haleluya. Maana alipojaribu kulaani, Mungu akiwa mbinguni alitazama katikati ya mbari ya Israeli. Haya. Akatazama katikati yao. Hakukuwa na jambo ya kumkubalisha yeye akubali walaaniwe. Amen. Akatazama katikati yao akapata hawana udhalimu, hawana dhambi yoyote, hawana ubaya. Kumbukeni last Sunday kuna mhubiri alituhubiria akatuambia turudi kwa Mungu. Wale tulikuweko tulihubiriwa tukaambiwa turudi kwa Mungu, si ndio? Bwana asifiwe. Naye Mungu Baba ukishamrudia, hata wajaribu kutafuta ama walaani ama waende wapi ama watafute nini, ngo itakuwa ukirudi mara saba kwao wanasema wewe ni mrogi. Tigai na ucio ni murogi, tutiũĩ kũrĩa athiaga. Na wewe ũtũraga ũriko ũrugaga ngima, wathiĩ biacara yaku ũgacoka fellowship kana church finished. Amen. Bwana asifiwe. Akauliza Mungu si muongo. Amen. Haleluya. Mungu si muongo. Na ni kweli akasema nini? Kuna mahali Balaam alifika mahali akasema, sasa nitabariki. Na akabariki. Mdomo yake ikafunguka na akaendelea na kuwabariki. Bwana asifiwe. Because alisema kama Mungu amelaani, amebariki, mimi ni nani nilani? Si muongo. Kile amesema atafanya, si atafanya tu. Na sasa wewe unajaribu kuniambia Balak nifanye kitu, na kama Mungu amesema nani atabadilisha? Akamwambia hakuna. Kile Mungu alisema si lazima sharti kipite. Kile Mungu amepitisha si sharti kitatendeka. Wewe Balak ni nini? So ikawa ni hivyo na ikawa ni hivyo, na wana wa Israeli wakapita. Balak hakuweza kulaani. Bwana asifiwe. Maana Balaam muelewa ya kwamba Mungu si mtu aseme uongo. Praise the name of the Lord. We look at Isaiah 14:24. Let us look at Isaiah 14:24. Because hilo jambo limeni challenge, hata nimekuja nikisikia like in my heart nikaa nasikia kilio ndani yangu. Isaiah 14:24.
Kiswahili kwa Kikuyu.
Jehova mũnene wa ita nĩ kwĩhĩta ehĩtĩte akoiga atĩrĩ, ti-itherũ o ta ũrĩa ndĩcirĩtie, ũguo noguo gũgakinya, o naguo ũndũ ũrĩa nduĩte gwĩka-rĩ, noguo ũgaikara ũrũmĩte.
Ehe. Aya. Tathoma wega mũndũ ũrĩa ũraelewa kĩkabira aigue.
Jehova mũnene wa ita nĩ kwĩhĩta ehĩtĩte, akehĩta,
Ageka atĩa? Nĩ ũraigua ũrĩa nĩ gwĩka atĩa?
nĩ kwĩhĩta.
Ehe.
Jehova mũnene wa ita nĩ kwĩhĩta ehĩtĩte, akoiga atĩrĩ, ti-itherũ o ta ũrĩa ndĩcirĩtie, ũguo noguo gũgakinya.
O ta ũrĩa ekĩte atĩa?
O ta ũrĩa ndĩcirĩtie, ũguo noguo gũgakinya.
Nĩ gũgakinya ũndũ ũngĩ. No ta ũrĩa ekĩte atĩa?
O ũrĩa ecirĩtie, ũguo noguo gũgakinya.
Noguo gũgeka atĩa? Harĩ ũndũ ũngĩ ũgũka gũkinyanĩra?
Aca,
Tiga ũrĩa we ekĩte atĩa?
O ũrĩa ecirĩtie.
Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya. Mtu mwingine ataingia wapi? Mtu mwingine ataingilia wapi? Soma kwa Kiswahili.
Bwana wa majeshi ameapa akisema, hakika yangu kama vile vilivyoazimia ndivyo itakavyokuwa, na kama nilivyokusudia ndivyo itakavyotokea.
Ehe. The Lord of hosts has sworn. Ameapa. Wewe una imagine Mungu akiapa, akihita. Ameapa. Ati vile kutakuwa kwa huyu dada, mimi nitajihubiria because ingine naonanga mtu ananiangalia ako lost. Vile ameapa atafanya kwa huyu dada ndivyo kutakavyokuwa. Acha nijihubirie juu saa ingine naonanga nahubiria mtu asemi haleluya, amina, amina. So mimi nitajihubiria. Amen. So wewe Mungu amekuambia vile ameapa ndivyo kutakavyokuwa. Amen. Mimi ndio najiambia because sasa mimi naambianga watu, naona singine mtu hata asemi amen. Unajua amen ni kusema nini? Ni kuuga ati amina. Mutakiwa gutuike guo. Haleluya. Mimi nasemanga amina, mtu anaona nikaa huyu peke yake kwa amen. Wachanga niseme. Na mimi naendeleanga na kupokea. Bwana asifiwe. Haleluya. Because angalia, ameapa. Kwa Kiswahili amesema nini? Hebu sema kwa Kiswahili 24 tena.
Bwana wa majeshi ameapa akisema,
Ameapa akisema. Si mwanadamu anaapa akisema. Balaam akasema kile alisema lazima atakifuata nyuma atimize. Amen. Balaam alimwambia Balak, hakushtuka, na alikuwa amemwambia atamtajirisha, atampatia. Ana finally alituka kweta jikeno kugwete na katukanwa. Bwana asifiwe. Sababu hakutii vile alikuwa akifanya, but yeye alikuwa anasikiza sauti. Sasa hapa ametuambia ameapa. Na ameapa kile amefanya nini?
hakika yangu kama vile vilivyoazimia
Vile alivyoazimia
ndivyo itakavyokuwa.
ndivyo itakavyokuwa. Halo, hata si azimio lako, sio vile wewe unasema, si vile wewe umetarajia ama vile wewe unaelekeza. Vile yeye aliapa kutakuwa kwako, vile aliapa itakuwa kwa mtoto wake ule ambaye amemwamini. Amen. Yule ambaye ameingia katika ufalme wake. Are you hearing me? Yule ambaye ameingia katika ufalme wake. Halo? Huyo akamwapia, na kama hivyo hivyo ameapa, haleluya, ndivyo itakavyokuwa. Nobody can change it. Sio shetani, maana shetani hata anajua hana ruhusa. Sio mrogi, sio mchawi, maana hana uweza. Sio huyo adui ambaye Sawa daktari, wewe ni daktari, lakini ripoti ya Baba ni gani? Nimepona. Ni vizuri umenipima na umepata hiyo, lakini mimi azimio la Mungu Baba kwangu ni nini? Ameniponya. So utatoka pale ukiangalia ya daktari ama ya Jehova. Amen. Maana amesema kile aliazimia kwako, that is what is supposed to be happening to your life. So sisi tuondoke kwa dhambi na mitego ya dhambi na mitego ya adui kuingiana nayo, tuingie kwa Mungu, tutembee na Mungu, uone akikupigania. Doesn't matter kile kiko, doesn't matter kile kinaendelea. Bwana asifiwe, atakutendea mambo makuu. Praise the name of the Lord. Sababu amesema nini? You see, now the problem is, sisi kama wanadamu, sisi huangalia ile dakika ninaishi, vile niko dakika hii, vile kuko dakika hii. Praise the name of the Lord. Vile kunaendelea dakika hii, mimi vile niko. Na hiyo ndio mistake kubwa ambaye sisi huwa nayo, because utajipima wewe maisha yangu mahali niko, badala ya kukubali kuchukua hatua kwa hatua. Bwana asifiwe. Because sio kusema ya kwamba yale ametutakia hakuna jaribio ambaye haiji kwa maisha ya watu. Jaribio huja, lakini sio kusema jaribio ikija uko supposed kushindwa na uachilie. Ni kuendelea tu na kukumbusha maisha yako, hata we mwenyewe jitabirie. Na nishawaambia mara nyingi, jitabirie we mwenyewe. Tabiria nyumba yako, tabiria biashara yako, tabiria maisha watoto wako, tabiria mume mke, but don't fear. Bwana asifiwe. Because ukimwangalia Balaam angeshtuka, because yeye alikuwa, tukiambiwa na Biblia, kile Balaam alikuwa ulaani. Arĩ ndungata ya Ngai, ndarĩ itherũ. Ko nĩ ũmũthĩ tũngĩ angĩtĩa mũno, niĩ mũtigathake na niĩ. Kũruma no gũthira gũthira, nĩguo tũticanaga. Bwana asifiwe. Nĩguo tũticanaga. Mafuta yangu, na mwingine alituambia, mimi mafuta yangu, baraka zenyu ziko hapa. That scared me a bit. Bwana asifiwe. Kosa hakuna mahali Biblia imeniambia baraka iko kwa mkono ya mtu. Bwana asifiwe. Haleluya. Mungu ndio utenda. Bwana asifiwe. So utukufu wote uko supposed kurudia mwenyewe, sababu yeye ndio mwenye kazi. Amen. Sisi ni vyombo vya kazi na tukubali. Ndio kuna vyombo special na ordinary. Hiyo ni Biblia imeniambia hivyo. Ni kũrĩ iria special na ni kũrĩ cia kawaida. Bwana asifiwe. No wona no indo cia wĩra. Amen. Bwana asifiwe. So wacheni tuelewange ya kwamba hii jambo ni yeye ameazimia. So kile yeye mwenyewe amekuambilia kama mtoto wake, hakuna atakunyang'anya, hakuna atabadilisha, hakuna atakuharibia unless wewe mwenyewe umpatie ruhusa na umfungulie njia. Na hiyo ndio mistake ile kubwa tunafanya. Praise the name of the Lord. Kufungua njia, kuwafungulia wale ambaye hatuko supposed kuwa tumefungulia njia. Oh, hallelujah. Bwana asifiwe. Sababu amesema Bwana wa majeshi ameapa akisema, hakika yangu kama vile vilivyoazimia ndivyo tutakavyokuwa. The Lord of hosts has sworn, surely as I have thought. Imagine iko hapa hapa, akiangalia Eric hapa, anaona Eric vingine na Eric anajiona vingine. Wacha tu nisome na example na wewe. Bwana asifiwe. Akiangalia Eric, Eric anaona vingine. Ile God akiangalia anaona Eric wengine. Bwana asifiwe. Na sasa anataka wewe uone vile ujiachilie yeye akuendeshe ama akuweke vile yeye amekuweka kwa akili yake. Lakini because akili zetu ni ndogo, sisi tunajiona hapa na vile mimi naona kwangu ama najiona. Sasa tunabaki pale Far I can go because it is I. Hallelujah. Lakini sio wewe. Sio wewe na sio wewe mwenyewe ulijileta duniani. Alikuwa na purpose, ana reason, and there is somewhere far he's taking you. Na mara nyingi sisi ndio mpinga because ya fikira zetu, the little far I can go, the mipango naweza jipangia. Hello? Yesu akasema tuombe hivi, mapenzi yako itimie. Haleluya! Mapenzi yako itimie. Na ndio nawaripitia mara nyingi, hata kama unapitia nini, usishikilie lile jambo useme ni sawa. Uliza, Baba, ni asanti kwa yale ninapitia. Kama ni mapenzi yako Baba, nashukuru, na kama sio mapenzi yako nimekataa. Maana mbinguni hamna ule mtu upinga mapenzi ya Mungu itimie. Yesu akasema kama vile mbinguni mapenzi yako huwa inatimia, hapa kwetu iwe hivyo. Maana shetani si yuko. Yesu alijua shetani yuko. So lazima tuelewe kuitisha mapenzi ya Bwana juu ya maisha yetu. Amen. So don't embrace everything that you're going through. Some refuse. Ask the Father, if this is not your will, Lord, I refuse. Amen. Wacheni tukienda kufunga mwaka tuamke tukiwa new people in 2022. Amen. People who are going to walk in the strength and might of the Holy Spirit. Hallelujah. Ambassadors a Mwathani kweli. Mena gĩkeno kĩa Mwathani marahota kwĩra ũngĩ we ndĩrarĩ ho no Mwathani nĩ arandutire tondũ ũguo tiguo ũrarĩ meciria-inĩ make ũguo ndĩratũraga. Amen. Bwana asifiwe. Hebu tuanzeni kutoka katika kile kama ihoru ya kiroho. No, that is not where we belong. Amen. Bwana asifiwe. Because kama hilo sio azimio, hivyo sivyo Bwana anafikiria kutuhusu, then kwa nini tukubali? Kwa nini tuende? Kwa nini uende kusikia vile mwingine anasema na unakubaliana na yeye? Yeye hajui vile Mungu ananifikiria. Amen. Hajui vile Mungu anakufikiria wewe. So wewe katalia kwa Mungu. Mimi baba, kama hivi mafikira yako haiko hivi kwangu, mimi nimekataa. Sikunywi hiki kikombe mimi cha shetani. Amen. Bwana asifiwe. If you look at the word kidogo, and let us go to First Kings. First Kings 17. Wafalme wa kwanza 17 inasema nini? First Kings 17, just read from verse 7. I hope we are getting somewhere. Bwana asifiwe. Tusiwe tu hakika tunashare neno, tunashare. Then mwingine tukirudi kutoka hapa tunatoka tu vile vile tulikuja. Bwana asifiwe. Let us go new people from today. Leo tuendeni tumebadilika. Haleluya. Umefika hapo brother? Soma kutoka mstari wa 7. 7.
Na gũgĩkinya atĩrĩ, atĩ matukũ mathiathia, karũũĩ kau gakĩhũa, nĩ ũndũ gũtiarĩ mbura bũrũri ũcio. Ningĩ kiugo kĩa Jehova gĩkĩmũkinyĩrĩra akĩĩrwo atĩrĩ, ũkĩra ũthiĩ Zarefathu, itũũra rĩa Zidoni, ũgatũũre kuo. Na atĩrĩrĩ, nĩnjathĩte mũtumia wa ndigwa wakuo akũheage irio. Tondũ ũcio agĩũkĩra agĩthiĩ Zarefathu. Na akinya mũrango-inĩ wa kĩhingo gĩa itũũra, akĩona mũtumia wa ndigwa akĩũngania tũkũ, akĩmwĩta akĩmwĩra atĩrĩ, ndagũthaitha ndehere tũũĩ na kaihũri nyue. Na rĩrĩa athiaga gũtũgĩra, akĩmwĩta akĩmwĩra atĩrĩ, ndagũthaitha ũndehanĩrie na kenyũ ka mũgate. Nake akiuga atĩrĩ, o ta ũrĩa Jehova Ngai waku atũũraga muoyo-rĩ, ndirĩ na kamũgate tiga o kamũtu ka rũhĩ rũmwe ke ndigithũ-inĩ, o na tũguta tũnini twĩ cuba-inĩ, Na atĩrĩrĩ, rĩu ndĩrongania tũkũ nĩguo tũthiĩ ngagathondeke, sorry. On thiĩ ngagathondeke ndĩkaruge nĩ ũndũ wakwa niĩ mwene ona mũrũ wakwa, nĩguo tũkarĩe tũcoke tũkue.
Haya, rugamĩra hau. Macoke meke atĩa? Nĩ aratha gĩkuũ ũcio. Enda kũmenya marĩa no gũkua Swahili. Ufikishe tu hapo kwanza.
Ikawa baada ya siku kupita, kile kijito kikakatika,
Mahali yeye Elijah alikuwa ameenda. Si tunajua story ya Elijah, hatutarudia sana. Alikuwa pale amejificha, kijito kikafika mwisho mahali alikuwa analetewa chakula. Bwana asifiwe. Sasa imefika mahali ndege hawaleti chakula tena, sasa maji yameisha. Sasa akawa ameambiwa sasa amka. So kijito kimeisha maji. Sasa ukaenda aje?
kwa sababu mvua haikunyesha katika nchi.
Na ukumbuke yeye ndiye alisema kusinyeshe miaka 3 na nusu. Haya, endelee.
Neno la Bwana likamjia kusema, ondoka uende Sarepta, ulio mji wa Sidoni, ukae huko.
Ehe.
Tazama, nimemwagiza mwanamke mjane wa huko akulishe. Basi akaondoka akaenda Sarepta. Hata alipofika langoni pa mji, kumbe mwanamke mjane alikuwako akiokota kuni. Akamwita akamwambia, niletee na kuomba maji kidogo chomboni nipate kunywa.
Bwana asifiwe. Hebu niwaulize swali. Hapa amekutwa pale kwa mtu akaambiwa amka. Nimekutayarishia mwanamke mjane kule, tuende mwende mkae naye, atakupatia, atakuchunga wewe, si ndio? Kwanza nikuulize, huyu mtumishi wa Mungu alijuaje huyo mwanamke ni yeye? Alijuaje? That's question number 1. Because mwana wa Bwana, hata kama uko katika situation gani, wachanga unakuwa ukiwa ndani ya roho 24/7. Amen? Because ukikaa ukiwa alert katika roho, hata uwe wapi ama uwe direction gani ama uwe kazi wapi, utakuwa ukielewa jambo ambaye mwingine atashindwa umejuaje. Hata mtu atakuuliza umejuaje. Amen? Na saa ingine si ati ni sauti umesikia ama ni you just know, you just understand. Na huwezi elezea mtu nimeelewa vipi. Bwana asifiwe. So ni sharti tuwe tukikaa ndani ya roho. Na ndio tuliambiwa tuache Friday tukiongea hapa neno tuliambiwa tuache habari ya kujichanganya. Bwana asifiwe. Tunajipotezea, tunajiondoa katika wema wa Mungu, tunajimix. Tuliambiwa na andũ mena kĩmena kĩcireti andũ mena ngoro ihana atia Janet. Haleluya. Ngoro cia ngoro ngwĩciria. Hii to avoid. Unajua kuna mtu ana story maneno nini kwa mũndũ ũtaiganagia, hata akitoka hapa mtoke naye hivi. Rĩu nĩ mwaigua rĩu rĩ. My God. Haleluya. Tukaamua tu separate. Tuwe alert kiroho. Amen. So that ukiwa alert kiroho hakuna siku utaondolewa katika wema wa Mungu. Praise the name of the Lord. Hakuna siku utaondolewa katika wema wa Mungu.
Tulisema hapo 5, Psalms 101 inasema, "I will get rid of anyone who whispers evil things about someone else. I will not tolerate anyone who is proud and arrogant."
Unaongea softly na kwa watu hii, mwenye watoto tupatie tu nafasi kidogo na Bwana atakubariki.
Psalms
Wacha wachezee nje kidogo eh?
101 verse 5. I will get rid of anyone who whisper evil things about someone else.
Anyone who whispers evil things about somewhere else,
I will not tolerate anyone who is proud and arrogant.
I will not tolerate anyone who is proud and hallelujah.
Arrogant.
Bwana asifiwe. Na tunaendelea na kuamua tusimix na wao, tusitembee. Unajua mara nyingi mtu ujipata umechotwa, Umechotwa na ile maneno, umechotwa na wale watu, umechotwa na ile story yako nayo. Sasa kiroho unajipata umeondolewa katika kiroho, umepotezwa na haya maneno. Na unajua haya maneno ya kuletewa ni matamu sana. Bwana asifiwe. So haya maneno matamu yanakutoa katika wema wa Mungu, unajipata kiroho hauko pale, so mambo mengi inakupita. Lakini ukiwa saa yote ndani ya roho, alert in the spirit, then you're able to see and understand what the spirit is directing you to do. Hata kama, look, unajua wewe ni mtumishi wa Mungu, Roho ako ndani yako, wewe ni hekalu ya Roho. So ukiwa hekalu ya Roho, wakati yoyote unatembea duniani, unajua wewe ni ambassador wa Mungu, na kunaweza patikana jambo dakika moja ambayo itarequire wewe usimamishe. Na ndio mimi wauliza, na hiyo kitu ikikukujia dakika hiyo, utarudi kwa Mungu kusema msamaha ndio usimamishe hilo jambo. Na saa ingine imagine hata ni gari ambaye wewe uko ndani yake, na mkiwa ndani ya hiyo gari mko busy msengenywa na huyu mtu mwenye kiburi na roho chafu na maneno mabaya, kitu ifanyike ama gari ifanye kitu, kama vile uliona gari hapo accident na inaenda. Hallelujah. Do you know as a servant of God unaweza sema no, no, ujione hiyo basi imefanya hivi na itoke na itoke kwa hiyo na isianguke iende na iende kabisa. You are a child of the Most High God. We hekalu ya Roho. Roho ambaye alimfufua Kristo kutoka kwa wafu. Ni ũramenya nĩ roho ũrĩkũ wĩ thĩinĩ waku? Ũrĩa warutire Jesu gĩkuũ-inĩ, akiuma kũu na cabi ya gĩkuũ na kwa ngoma kũrĩa rĩ, akiuma nayo. Jesus himself, that is the spirit that is in you. Hallelujah. So ni wakati tuanze kukaa katika roho, tuache mambo mingi kuingizwa hapa. Kama tunaambiwa imani huja kwa kusikia, kwa hivyo hata kwa kusikia utatolewa kwa imani, si ndio? Amen. Acha niondoke hapo, hiyo ilikuwa sio message yangu. That was by the way. Bwana asifiwe. So tunaambiwa nini hapa? Akaenda akampata ule mama, akamwambia aje. Akampata ule mama pale langoni pa mji.
Mwanamke mjane alikuwako akiokota kuni, akamwita akamwambia, niletee na kuomba maji kidogo chomboni nipate kunywa.
Ehe.
Alipokuwa akienda kuleta, akamwita akasema.
Hiyo tu kusua tumesoma. Akamwambia, hebu niletee maji chomboni nifanye nini? Ninywe. Nikakuuliza ulifikiria alimjua vipi? Nikakwambia alikuwa alert katika kiroho. So Bwana akishakutuma ama ukishaingia katika ufalme wa Mungu, wacheni tukae hapo. Tuendelee brother 11.
Alipokuwa akienda kuleta, akamwita akasema, niletee na kuomba kipande cha mkate mkononi mwako. Naye akasema, kama Bwana Mungu wako aishivyo, sina mkate ila konzi ya unga katika pipa na mafuta kidogo katika chupa. Nami ninaokota kuni mbili ili niingie nijipikie nafsi yangu na mwanangu, tule tukafe.
Haleluya. Yeye akatabiri. Akasema yeye hana kitu, ako tu niko na konzi ya unga kidogo. Konzi is what? What do you say? A cake. What does it say? Konzi is what? A handful. Eh? Ya unga na tumafuta tudogo. Eh? Anangoja afanye nini? Aende atengeneze. Akatoe kuni mbili ili niingie nijipikie nafsi yangu na mwanangu tule tufe. Haleluya. Bwana asifiwe. So this lady alikuwa hopeless. Ndarĩ na hope ĩngĩ. Mwathani agocwo. Ndarĩ na hope ĩngĩ. Na ndĩmũrie, gũtiarĩ na atumia a ndigwa angĩ kũndũ kũu. No we warĩ kuo wika. Haleluya. Si walikuwa wengine? Mbona alimtuma kwa huyu? Mbona huyu alitumwa kwake? Huwezi jua vile huyu alikuwa upelekana na Mungu wake.
Pelekana na Mungu Baba. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Lakini anamwambia tazama, imebaki tu hii ili tule tufe. Maana alikuwa anajua hamna chakula, si kushakauka kila mahali, si watu wanakufa. So alijua kama vile wengine wanakufa, basi hata yeye karibu sasa mwisho wake umefika. Lakini Mungu, maana kile alikuwa amemwazia, kile ilikuwa ndani ya wazo la Mungu kuhusu huyu mama, sio vile yeye mama mwenyewe alikuwa akijiwazia. Bwana asifiwe. Kama vile wewe siku ya leo vile unajiwazia na sivyo Bwana amekuwazia. Amen. Kama vile wewe umejikatia kauli na sivyo Bwana amekata. Haleluya. Bwana asifiwe. No itwitwagira cira na tugatinĩria hau. Na hivyo sivyo Bwana akili yake iko juu yako. Amen. Azimio lake ama akili yake kwako sio hiyo, mafikira yake kwako sio hivyo. Na huyu dada sio hivyo Bwana alikuwa amemwazia. Haikuwa mwisho wake, haikuwa wakati wake wa kufa. Amen. Bwana asifiwe. So neno linaendelea na kutuambia nini? 13.
Nake Elija agĩkĩmwĩra atĩrĩ, tiga gwĩtigĩra, thiĩ wĩke o ta ũguo woiga.
Ehe.
No rĩrĩ, amba ũthondekere kamũgate kanini kaguo ũndehere, na thutha wa ũguo wĩthondekere wee mwene mwĩna mũrũguo.
Yes.
Nĩgũkorwo Jehova Ngai wa Isiraeli oigĩte ũũ, ndigithũ ĩyo ya mũtu ndĩninũka, ona kana cuba ũcio wa maguta ũninũke, tiga o mũthenya ũrĩa Jehova akoiria mbura gũkũ thĩ.
Ehe. Ehe.
Nake agĩgĩthiĩ agĩka o taguo Elija oigĩte gwĩkwo. Nake mũtumia ũcio ona Elija ona andũ othe a nyũmba yake makĩrĩa kandũ kau matukũ maingĩ.
16. Nĩ wakinya 16.
Nayo ndigithũ ĩyo ndĩigana gũthira mũtu, ona kana cuba ũgĩthira maguta, o ta ũrĩa uuge wa Jehova watariĩ ũrĩa aaririe na kanua ka Elija.
Ũrĩa aririe na kanua kao.
Ka Elija.
Aya, soma Kiswahili brother.
Eliya akamwambia,
Eliya akamwambia.
usiogope,
Unasikiza dada? Unasikiza ndugu? Eliya akamwambia, ehe,
usiogope,
usiogope.
enenda ukafanye kama ulivyosema,
Enenda ukafanye kama ulivyosema. Hivyo unaenda kutayarisha, nenda ufanye hivyo, ehe.
lakini unifanyie kwanza mkate mdogo ukaniletee.
Lakini kabla mkule, halo, wa imagine mnaenda kukufa, mtu anakuja anakuambia hako kamkate ndio ninakula kwanza. Hey, wewe unaweza patia kweli? Haleluya. Amekuja, umeenda kupika kale wewe na mtoto mkufe. Na anakuambia enda unipikie kwanza, uniletee kadogo kwanza. Haleluya. Baba kugae mundu ranjira ndimwe karia tutigitie. Murona atia inyuĩ? Haleluya. Bwana asifiwe. Lakini akamwambia, lakini unifanyie kwanza mkate mdogo uniletee, kisha ujifanyie nafsi yako na mwanao. Me first. Haleluya. Lakini Elija hakusimamia hapo, hakumuitisha tu kwa kusimamia, akaendelea na kumwambia nini? 14.
Kwa kuwa Bwana Mungu wa Israeli asema hivi,
Kwa kuwa Bwana Mungu wa Israeli asema hivi. Haleluya. Kwa kuwa Bwana Mungu wa Israeli asema hivi. Kĩrĩa kĩ meciria-inĩ ma Ngai wa Isiraeli nĩkĩo gĩkĩ igũrũ rĩaku. Amen. Haleluya. Ũũ nĩguo arauga Ngai wa Isiraeli, we ũrona gũkua, but hivi ndivyo Mungu wa Israeli anasema. Amen. Asema nini?
lile pipa la unga Halitapunguka,
Lile pipa la unga halitapunguka,
wala ile chupa ya mafuta haitaisha,
wala ile chupa ya mafuta haishi.
hata siku ile Bwana atakapoleta mvua juu ya nchi.
Hata siku ile Bwana ataleta mvua juu ya nchi. Haleluya. Bwana asifiwe. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. I don't know. I don't know kama tunaelewa vile Bwana anasema siku ya leo. Mungu wa Israeli huwa ametuazimia mambo mema. Huyu hakufa. Na mtumishi wa Bwana akaelewa Bwana yuwataka nini kwa huyu mama. Kwa kutumwa kwa huyo na akampata, alielewa. Si kuletwa huku ni kule. Kule nilikuwa kwa mto, nilikuwa naletewa nyama na mkate asubuhi na jioni, si ndio? Haleluya. Zilikuwa zinaleta, zinaangusha, zinaenda. Waimbaje mauru. Zinakujaga zinawanyang'anya mkikula. Hawa niliona siku nyingine baba yao amekaa tuko National Park. Bado saa ingine tukipita hapa leo uchekelewa na hawa. Dadi, unakumbuka vile ulinyang'anywa na crow kuku yako? Melissa ushinda akicheka. Bwana asifiwe. Haleluya. Amekaa na ikaenda. Sasa Melissa ushinda akimchekelea vile alinyang'anywa na crow nyama. Bwana asifiwe. Haleluya. So hiyo badala ya ukule zilikuwa uletee Elijah plus mkate na nyama asubuhi na hapo akipewa one meal aya ngomaita. Kwa nayo kaguko si ati alikuwa akikuja juu yeye anakuja kulishwa na huyu mama. Alikuwa anakuja ili huyu mama abarikiwe. Alikuwa anakuja ili huyu mama asife. Haleluya. Because God alikuwa na azimio njema kuhusu huyu mama. Haleluya. Huyu mjane alikuwa precious to the Almighty God. Because Elijah alimwambia haikutakauka tena mafuta hapa. Unga haitakauka tena. And it didn't, it never did. Waliendelea kule yeye na familia yake mpaka siku ile njaa iliisha. Mpaka siku ile ukame uliisha. Amen. Bwana asifiwe. So today wana wa Mungu. Hallelujah. Bwana asifiwe. Today is a new deal. Siku ingine mpya. Mimi nataka kuamini ni Sunday ingine mpya. Tukienenda hakika ku celebrate because hiyo weekend ingine ni ya Christmas, is all speedy speedy. Hata wengine labda watakuwa wameenda ushago. Bwana asifiwe. Hiyo ingine tunaenda tena mbio mbio ya New Year kurudisha watoto shule. Let us know one thing. Kile Mungu amekufikiria ni mambo mema. Amen. Na neno imeniuliza kitu kizuri. Mungu ni mwanadamu aweza kudanganya. Haleluya. Maelabu shantara bozai. Mungu ni mwanadamu aweza kudanganya. Akuite mbarikiwa, urudi uitwe aliyelaaniwa. Ah, never. Neno linaniambia jambo moja. Ati mũrathime nĩ Ngai. Ah, nĩ mũrathime. Na gũtirĩ ũngĩhota kũruma. Haleluya. Na kama Mungu amesema wewe umepona, sitaki kujua umeambiwa una ugonjwa gani. Ndirenda kuigua gwĩ cukari. Ndauga cukari ũcio ũkire. In the mighty name of Jesus. Ora shekera mundara boshaya. Ndirenda kuigua the pressure. Ndauga pressure ĩyo ĩthire ũmũthĩ. In the mighty name of Jesus. Ũngĩkorwo wĩ hekalu ya Mwathani, hona. Elijah amesema nini? Kwa sababu ule Mungu ambaye amenituma. Pressure. I don't serve a different God from Elijah. The same God of Elijah is my God. Reshekerebokonderebashaya taya redendo. Perekomeribae redendo boshakai rebo. Nerekandораbash.
I don't want to know. Kile daktari amesema ni daktari. Lakini Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, yeye aliyekuweko na ambaye atakayekuja, ameniambia umepona. Morishe kentorobokonterebashai. Yeye anakuita mbarikiwa. Risho konderebashai. Nenda uchukue kile kilicho chako. In the mighty name of Jesus. Alikuwa na unga kidogo na tumafuta. She had no hope. Na ikukauka tena. Kwako kusikauke tena. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. And then mchukue. In Jesus' name. In Jesus' name. Because he's a good God. He's not a son of man that he will lie. Kwa nini aanze na sisi? Kwa nini aanze na watoto wetu? Reshurun. I've gone through it all. Nimepitia na hawa. Miaka nenda, miaka rudi, miaka nenda. Wengine waliamua watajaoa. Boshi kentoro, nyinyi unaonanga tumenyamaza. Hamjuangi uchungu wa tumenyamazia ndani. Boshi kentere bokowe ndani. Tumepitia, lakini I say no more in this house. In the mighty name of Jesus Christ. If God be God, endeni mbarikiwe. Kama Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, mimi ndio nimeamini tu umeamini, nenda uchukue kilicho chako. Enenda umeinua kichwa juu. In the name of Jesus. Enda ukichukua kile kilicho chako. Hallelujah. Amekuita mbarikiwa. Hajakuita uliyelaaniwa. Amekuita uliyebarikiwa. Kwa hivyo wewe uliyebarikiwa, nenda uchukue baraka zako. Nenda uchukue. In Jesus' name. Anajua kule ameziweka. Elijah hakuwa akijua. All Elijah knew is the God he served. Ati Mungu ambaye amenituma ameniambia hivi. Na hivyo hivyo ndiye ameniambia. Aliniuliza asubuhi ya leo, shall I say it and not bring it to pass? Do you know hiyo kitu imenifanya nisikie uchungu asubuhi ya leo. Mimi naweza sema na nikose kutimiza, ati no njuge na njage kuhingia. Thiĩi mwamũkĩre. Mĩtũrĩre yanyu ndaigarũrũke kuma mũthenya wa ũmũthĩ. In the mighty name of Jesus Christ, the Son of the living God. Morishekendereboyenda, obaria, merikote birilanda, shorobokonta, kerina, sukimina ondo, baba, na saina kiu ya koraita, uriganto, shirinento ya korabe, inai, kiubekentarash. Poleni kwa hiyo. Pokeeni. Maana neno tulianziwa na kuambiwa nini? Aweza sema na akose kutenda, kwa sababu azimio lake kwako sio hiyo uko nayo. Imwamukire. Endeni mchukue. Bwana si awabariki na watendee kutoka siku ya leo, in the mighty name of Jesus.